Inna baina yadayhi saa alharaj, kuelekea mwisho mwisho wa ulimwengu kuna kitu kinaitwa alharaj, ni kuuawa watu makundi kwa makundi, nyote mashahidi. Ukifungua television ulimwengu, hebu ni mara chache kusikia habari ambayo yenye kufurahisha katika moyo. Utasikia watu fulani wameuawa, watu fulani kadha. Alharaj, vifo vya watu waliokuwa wengi. Lakini haitoshi, wayaktulu rajul jarahu, itafikia mahala mtu ataamua kumuua jirani yake. Kwa nini? Ataona maisha yake tofauti na jirani yake. Kwa nini jirani yuko hivi? Kwa nini mimi na watoto wangu tuko hivi? Kwani maisha ya jirani yako hivi? Ile kwa nini? Zama zinamdanganya. Ikifikia hapo hakuna maamuzi atakayoyafanya katika moyo wake, ni kwa sababu tu ili apunguze yale alokuwa nayo katika kifua chake cha chuki alokuwa nayo, ataamua kwenda kumuua jirani yake. Na Uislamu ni haramu kumuua jirani yako. Haitoshi, wayaktulu rajul ibnu ammi, na mtu ataamua amuue mtoto wa ammi yake kwa chuki tu, hakuna dini tena, ili yeye apate ladha ya maisha yake. Wayaktul dha qarabatihi, ataamua kuwaua wale ambao wanaomzunguka katika jamaa zake, ambao pengine wangesimama kwenye jeneza lake, pengine wangemsaidia, pengine kadha. Zama zinawafanya watu mpaka inafikia mahala wanakata mpaka udugu. Tunajua kufa kupo, lakini sio kwa dhati. Ndio maana lau tungelijua kuna ibra ya kufa kweli na kuna maisha ya kaburini na maisha ya kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah, wallahi wa billahi wa tallahi, dini hii ingelikuwa juu na izza. Lakini kwa sababu dini yetu ni dini ambayo tumejikuta kama tu kwenye mila, sio dini ya dhati ya kweli, ya uchungu wa dini walokuwa nayo masahaba. Walikuwa wako tayari kutoa mali zao zote dini isimame. Sisi tuko tayari kutoa. Umeingia msikitini una 30,000, uko tayari wewe utoe shilingi 15,000 ugawane na Allah nusu kwa nusu, au utaangalia chenchi iliyokuwepo ndio ya kutoa sadaka kusaidia watu. Alqaidun fiha khairu min alqaim, yule ambaye aliyeketi ni bora kushinda yule ambaye aliyesimama. Walqaim fiha khairu min almashi, hata yule ambaye aliyesimama ana ubora mbele ya Mola wake katika zama za fitna kushinda yule anayetembea. Walmashi fiha khairu min asai, hata yule ambaye mwenye kutembea ni bora zama hizo kushinda hata yule ambaye mwenye kukimbia. Waman yushrif laha tastashrifu, zama hizo mbaya, zama za fitna, yule ambaye kila akiona fitna anataka aielekee aivae. Waman yushrif laha tastashrifu, itamvaa, itamuumiza, ataangamia. Waman wajada malja au maadh falyadhu bihi, lakini yule ambaye atakayejichunga katika mipaka, akaona ulimwengu usimdanganye, akaingia kwenye fitna, akatafuta upenyo, akajikinga kwa Mola wake, ni bora kushinda yule ambaye atakayeingia kwenye fitna hizo. Akhiri zaman, akhiri zaman, mwisho mwisho huko ndio huu wakati tulioishi mimi na wewe.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.